Sikiliza sasa, mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna anavyoidadavua furaha ya dunia, namna anavyoichambua furaha ya dunia. Wallahi utadhani tunaishi naye katika karne hii na katika mwaka huu 1443 sambamba kabisa na 2022. Kabla ya kusema hadithi hii, msimamishe yoyote katika Waislamu na hata katika binadamu, muulize Allah akikufungulia maisha utakuwa una nini na nini, kisha uje ukompee na hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyopokea al-Imamu Ibn Hibban katika sahihi yake hadithi nambari 4032, ameipokea al-Imamu Ahmad katika Musnad kwa nambari 1448, na hadithi hii ameisahihisha miongoni mwa wapokezi au miongoni mwa wanawachuoni wakubwa katika fani ya hadithi al-Allama al-Albani rahimahullah katika As-Sahiha ukurasa 282. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuelezea maisha bora ni yapi na furaha ya dunia ni yapi. Yapi ukijaliwa kuwa nayo wewe umekwisha pata furaha ya dunia. Katika hadithi ya Saad ibn Abi Waqqas, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sahaba Saad ibn Abi Waqqas anatusimulia, anatuambia ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema, arba'un arba'un min as-saada, mambo manne ni katika furaha ya dunia. Hakusema furaha yote ya dunia kupata mambo manne, hakusema hivyo. Kasema mambo manne ni katika furaha ya dunia. Ukijaliwa mambo manne, wewe ni miongoni mwa wale waliopewa furaha katika furaha za dunia. Anaanza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, arba'un, mambo manne, mina saada, ni katika saada ya dunia, ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza kabisa mtume wetu anasema almar'atu saliha, wa fi riwaya azawjatu saliha. Mosi, jambo la kwanza katika mambo manne ya furaha ya dunia ni kumpata mwanamke mwema, ni kumpata mke mwema. Jambo la pili, waljaru salih, kumpata jirani mwema. Jambo la tatu, walmaskanu lwasi', kupata nyumba kubwa yenye space, kupata nyumba yenye wasaa, kupata nyumba yenye eneo kubwa, ukaweka garden, ukaweka swimming pool, ukaweka sehemu ya kucheza kitenesi. Walmaskanu alwasi', jambo la tatu kupata nyumba yenye wasaa. Jambo la nne, walmarkabu alhani, kupata kipando kizuri. Kijana wa sasa ukifumania pesa, ghafla umeokota milioni 500, kama huna nyumba lazima ujenge nyumba. Kama ni bachela lazima uoe haraka. Hautokubali kutembea kwa ngoko, lazima utakuwa una kipando. Huyu ni Mtume Muhammad, na mswalieni Mtume Muhammad kwa wingi. Mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza, kupata mke mwema, kupata jirani mwema, kupata nyumba yenye wasaa, kupata kipando kizuri. Shekhe hakusema ili mradi kipando, almarkabu kipando, Hani kizuri shekhe. Huyu ni Mtume Muhammad.